Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefungua rasmi ofisi ya chama hicho eneo la Kehancha, kaunti ndogo ya Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Akihutubia umma katika mji wa Kehancha, Kalonzo ameilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa gharama ya juu ya maisha na ongezeko la ushuru. Hata hivyo, amesisitiza msimamo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuenda kinyume na ushuru wa lazima wa asilimia 1.5 kwa nyumba. Tazama.
Hayo. Kwanza ni furaha kurudi Kehancha. Huku mimi nilikuwa kwa bunge miaka kadha. Nimewahi kufanya kazi na marehemu Shadrack Manga, mnamkumbuka? Alikuwa muungwana sana. Na mheshimiwa aliyekuwa balozi huko, Mheshimiwa Machage, si ndio? Hata Machage ameoa msichana wetu wa Masaku. Si unajua Mrs. Machage? Naona wanaimarisha hoteli pale, warudi ndio maisha ya pande, wazidi kusaidia watu wao. Mimi nililala hata upande wa East huko kwa Motobo. Wangapi wanajua kwa Motobo? Nililala huko 2007 na nikachukua watoto wawili nikasomesha. I hope they have gone through university kutoka huko kwa Motobo. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa naelewa na shida wa Kuria. Juzi mimi na Eugene Wamalwa tulikuwa kwa National Dialogue na tukaletewa memorandum na Wakuria wakisema wanataka kuwa na county. Tukasema mambo hayo ingawaji hatuhusishi, haina uhusiano na mazungumzo walioanzisha Raila na Ruto. Mimi tukasema hiyo mambo tumechukulia maanani zaidi, kwa sababu Wakuria wanasema wanatengwa. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema wanasikia kama wametengwa na ni Kenya yao hii? Kwa hivyo tutahakikisha usawa, utengamano. Kenya lazima iwe kila Mkenya mahali palipo, akiwa Mandera, akiwa Isebania hapa kwenu, akiwa Kisumu, akiwa Ukambani, akiwa Mombasa, Mkenya ajihisi ako kwa nchi yake. Na kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni, ingawaji kuna ugumu wa maisha. Sisi tulipokuwa tunazungumza na watu wa Kenya Kwanza, tukawaambia wananchi wanalia, wananchi hawana chakula, gharama imeenda juu sana. Wakasema hapana, hatutaki nyinyi, sio kazi yenu nyinyi. Walichukua mamlaka kwa njia ambao wao wenyewe wanajua, lakini sasa wananchi wamechoka, punda amechoka, na sio hata amechoka, punda ameanguka chini na anakaliwa na mzigo. Nyinyi mnasikia mzigo? Mnasikia mzigo? Wangapi wana njaa? Ingawaji mvua iko, lakini njaa, maisha yako juu zaidi. Hii inatokana na watu ambao wako kwa serikali hawaelewi, lakini sisi tunawahakikisha kutoka Kehancha tutawapinga, tutawapinga. Kwa mfano hii kuleta ushuru wa nyumba, vile mama amesema kiwanja ni cha serikali, alafu wewe unachukua kiwanja cha serikali hospitali hata uulizi wananchi tutafute wapi, alafu unaweka majumba kwa kutoa ushuru kwa lazima. Mtu ambaye anabahasha Kenya hii sasa, jana ameweka sahihi Ruto kusema kwamba 1.5% upende usipende, yaani serikali ya kutoa kutumia kifua. Wangapi wataki kutumia kifua Kenya hii? Na wananchi wakiwapigia kelele, wakipigiwa kelele na wananchi, hata wamepigiwa Bomet, wamepigiwa kelele Kericho, wanasema tawashika wananchi. Sisi tunasema wale vijana kama wameshikwa Bomet, mimi na Eugene wakili tutawatoa. Hakuna, kwa sababu tunajua Wakalenjin wanavinywa vile Wakuria wanavyovinywa. Hii kodi ya nyumba ya nguvu sisi tutaipinga, na hii ndio itawapeleka Kenya Kwanza nyumbani. Wangapi wanasema tutawapeleka nyumbani kwa kuleta ushuru mbaya zaidi? Kwa hivyo wao wanataka kumaliza Kenya na tunakataa. Sasa watoto wana shida, shule zinafungwa wiki ijayo, walimu hawajapata ile inaitwa capitation. Kila mtoto lazima apate kiwango fulani. Sasa wanafunga shule, hiyo itamaanisha wataandamana na madini ya suppliers.
Afuani, lakini sisi kama Azimio tunahakikisheni tutasimama na wananchi. Wananchi mtasimama na sisi pia. Wangapi watasimama na Azimio na sisi tutasimama na nyinyi? Hata kama baba anaenda Addis Ababa, si ndio? Lakini mjue sisi tutashikana. Na anasema Addis Ababa sio mbali sana, si ndio? Lakini tutashikamana. Wiper ikiwa na nguvu, vile tumefungua ofisi hapa, jiandikisheni jameni. Usivalie tu kofia kutoka hapa kwenda kwa ofisi, chukua what is the registration number, nipatiwe na hashtag something, hashtag 509 hash, unakuwa alafu star, eh? Sorry, wacha nirudie, star 509 hash, unakuwa mwanachama wa Wiper. Wangapi watajiandikisha jameni? Because mimi ikifika wakati nataka niangalie members kutoka Kuria West nione ni zaidi ya 10,000, na unajua nahitaji 2,000 usimame kiti ya urais. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mkijiandikisha mnaweza kusema Kalonzo ndio tutakuwa sponsors wa kwanza ili tuokoe Kenya yetu, kwa sababu uzoefu tuko nao, nia nzuri tuko nayo, na shida za hapa nyumbani za maonefu, kama ni in terms of inclusivity, tunajua Wakuria vile walivyo. Nilipotoa hotuba yangu 2013 na 2007 nikisimama kiti cha urais, I talked about kutoka Isebania mpaka Mandera, because nyinyi mnachunga mpaka wetu na Tanzania, na kwa hivyo lazima haki yenu mpate, na hapana kutozwa ushuru kwa nguvu. Na ndio tunasema hawa watu wamekuwa kama Zakayo wa Biblia, si ni kweli? Si Zakayo anaona Yesu anapita, akipita akapanda mti, alikuwa mtu mfupi, akapanda mti. Yesu akamuonea huruma, akasema Zakayo, shuka chini. Akashuka chini na Bwana Yesu akaenda mpaka kwake nyumbani. Lakini Zakayo wa siku hizi ni tofauti na yule wa Biblia. Amekatalia kwa mti, niambia shukisha ushuru, anakatalia huko juu. Niambia wacha kutoa kodi kwa lazima. Kenya nzima, the 8 million Kenyans ambao hawakupiga kura 2022 ndio wanavinyiliwa na huyo Zakayo. Watu wanasaka Zakayo kama hata shuka kwa mti, mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Yeye mwenyewe alisema mambo ni matatu. Ingine anasema anapeleka watu mbinguni. Sisi hatupeleki watu mbinguni, lakini hiyo mti tutakata. Wangapi wanasema tutakata hiyo mti? Ndio yeye na ushuru wake washuke, watoto wapate kazi. Madaktari wamegoma, ndio nipatie Eugene. Madaktari wamegoma. Sasa siku 5 hizi zimepita, wagonjwa kwa hospitali, hakuna anayejali. Kusomesha daktari mmoja Kenya hii ni gharama kubwa. Sasa tuelewe, mtu akihitimu kama daktari, those are our best minds. Ndio Wakenya ambao Mungu amewapatia akili maalum. Zaidi ya 4,000 wamehitimu madaktari, wamepata shahada zao, hawana kazi. Na huu badala ya kuzitafutia watu kwanza kazi, unawatoza ushuru. Badala ya kutafutia madaktari kazi, unatoa ushuru kwa lazima. Kwa hivyo ndio sisi tunasema kila mtu ako na haki yake. Mlisikia maandamano Nairobi. Safari hii maandamano ikitokea itatoka Bomet, Kericho, Kiambu, Kitui, Kehancha, kila mahali. Wangapi wako tayari kufanya haki yao ya kimaandamano? Kwa hivyo msiogope, madaktari wako na mgomo, wako na haki, na hakuna kufunga masikio kusema hakuna pesa. Hakuna pesa namna gani? Na tunajua ushuru mnaokusanya kupitia hata mnaita e-Citizen. E-Citizen peke yake mnakusanya mamilioni na mamilioni. Hiyo application, unajua ukituma pesa kwa M-Pesa si unalipa pesa fulani. Hii centralized system ni watu ambao wametumia application wachukue mapesa, and even serious huduma ama idara tofauti za serikali hazipati hiyo pesa.
Wakidai pesa wanachukua 1 month. Mambo mengi zaidi ya. Mnataka msikilize sasa Eugene Wamalwa? Wangapi wanataka wamsikilize?